TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Nitukene na Ciana, na nĩ Aunty Waithĩra o mũthenya ũngĩ wa Juma ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na wakĩndora ndĩna ciana thaka mũno na maranjĩra onao o tawe metereire tabarĩra ĩno mũno. Mũrĩega ciana? Mũno mũno. Ĩno nĩ TV ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩkũ? Ĩ naguo cukuru ũyũ nĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, nĩ mũĩ rwĩmbo rwa Njata TV? Aya, ta nĩ tũkĩinĩrei arĩa me mũciĩ. Ĩno Njata TV. Thengio mũno mũrori wa Njata TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Nitukene na Ciana. Na haha nĩ ndĩrona ndĩna kairĩtu tũkĩambĩrĩria na gakanjĩra nĩ gagũtwĩra ũhoro wa cukuru ĩno ũrĩa yambĩrĩirie na nĩyo twĩtaga history of the school. Ũhoro waku kairĩtu? Aya, kĩgeithie mwĩroreri ũcoke ũgĩtũhe history.
Hi kids, my name is Bernice Muthoni, a candidate in St. Anne's Primary School. St. Anne's Primary School was started in the year 1999. It did its first KCPE in the year 2007. Last year, the KCPE, it was the most best improved school in Gatundu sub-county. It has a total number of 266 pupils. It offers transport such as Mushakai, Muhende, T Road and Geshuka. It has 14 teachers in total. It offers boarding facilities such as bedrooms and the dorms and teachers' quarters. Our manager is known as Mr. and Mrs. Karanja. Our head teacher is also known as Mr. Christopher Ngoge. Our deputy head teacher is known as Mr. Kariuki, whereas our senior head teacher is known as Mr. Kimani. Thank you.
Okay, clap for her. Thengio mũno mwĩrori wa Njata TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Nitukene na Ciana. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩu nĩ tũrambĩrĩria marebeta kana nĩyo na kĩmonimoni kana na gĩthũngũ twĩtaga poems na gĩthweri tũgeta shairi. Na cukuru ũyũ rĩu marauga rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩa marebeta kana poems kana shairi. Na ngona thaa ici mena shairi. Sawa sawa, endeni hapo mbele muanze. Say hi to the kids.
Hi kids. In front of you is St. Anne's Pupils, ready to recite a poem entitled Entitled Sit back, relax and enjoy.
A Dream. A Dream.
Welcome.
I love school, but I don't like mornings. I don't like waking up. Mom shakes me in the morning, just when I'm dreaming a beautiful dream. I love my dreams. I dream every night. Last night I dreamt receiving my favorite sweet. Just before I could taste it, Mom woke me up. The other day I dreamt enjoying at a wedding. The cake was so beautiful, color pink and white. The bride was sharing it. It was finally my turn. Just before I could taste it, Mom woke me up. Dear Mom, could I sleep a little longer? I need to complete my dreams. Could you add a little time? A few minutes only. Dear Mom, is it possible? Thank you.
Wow, clap for them.
Mbele yenu ni shule ya msingi ya Mtakatifu Anna, tayari kuwakariria shairi lenye mada Lenye mada Karibuni.
Kelele! Kelele! Kwa leo nimeamua sitasumbua mwalimu, darasani tatulia, nisikize ya muhimu. Shuleni sitaongea, akifundisha mwalimu, sipigi tena kelele, akifundisha mwalimu. Sitasumbua wenzangu,
Anipongeze mwalimu, sipigi tena kelele akifundisha mwalimu. Shaban, shukran.
Clap for them.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Mtakatifu Ana. Tuko tayari kuwakariri shairi lenye mada
Mwalimu amekataa.
Lenye mada
Mwalimu amekataa. Andamana nasi hadi tamati. Karibuni. Si vipindi si vioja kwa runinga na redio, na kila wakati vyoja zaidi na marudio. Furaha moja kwa moja kwa mwalimu sivutio. Mwalimu amekataa, vyaharibu lugha yetu. Lugha yetu vyaharibu, mwalimu amekataa. Kiswahili cha aibu kinacholeta balaa, mafunzo ni ajabu kwa burudani yafaa. Mwalimu amekataa, vyaharibu lugha yetu. Jamani, ukisikiza tashangaa na kwambia, ngeli zote mepuuza, ovyo ovyo ametumia. Lugha yetu melemaza, mambo haya tachukia. Mwalimu amekataa, vyaharibu lugha yetu. Hatusemi kiti wangu, lugha watuharibia. Sawasawa kiti changu ni halisi kutumia, ninahisi ya uchungu, sarufi kutuvunjia. Mwalimu amekataa, vyaharibu lugha yetu. Tamati nimeamua, ya mwalimu ndiyo tosha. Kwa kweli sasa najua vipindi vitapotosha. Wanafunzi tuamua, vipindi mtakomesha. Mwalimu amekataa, vyaharibu lugha yetu. Shabash, shukran.
Okay, clap for them.
Mbele yenyu ni wanagenzi kutoka shule ya St. Anne's tayari kuwakadiria shairi lenye mada uchaguzi. Ungana nasi hadi nimalize. Shukran. Nimewasili Mkenya kunena ya uchaguzi, lakini kwanza tulia, sikiza ni lako swali. Viongozi kiwataka, tumia kura kwa haki. Kuwa Mkenya hakika, kura yako haki yako. Kampeni siku zaja, hubirini na amani, vurugu, fuja na vita, sisi kamwe hatutaki. Sisi sote tuwapendwa wa Kiswahili tuendelee. Kuwa Mkenya hakika,
kura yako haki yako.
Uchaguzi ukifika, tuondoke vitandani. Wakenya tutarauka, sisi sote na foleni. Unyo unyo moja moja, kura zote zidebeni. Kuwa Mkenya hakika, kura yako haki yako. Sote kwa hamu na ghamu, matokeo haya basi.
Wajibika muhimu
kukubali ushindani. Tusichemkwe na damu, kitangazo na mshindi. Kuwa Mkenya hakika, kura yako haki yako. Yaliyopita si ndwele, tuyagange na yajayo, na tuwachangamkie viongozi kwa kazio, walochaguliwa wote, Wakenya tuwapendao. Kuwa Mkenya hakika, kura yako haki yako. Shabash, shukran.
Wow, clap for them. Thengiũ mũno mwĩrori wa Njata TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Nitukene na Ciana, na ngagĩgũcokeria ngatho we mwana, we anti, ona we mam kana dadi mwĩ hau mũciĩ hamwe na ciana cianyu. Na kĩreke ngwĩre, angĩkorwo he kaũndũ ũngĩenda kũnjĩra niĩ anti Waithire hamwe na ciana ici, nyandĩkĩra kũgerera SMS itũ 0701 17 17 17. Thaa ici tũraingĩra thĩinĩ wa riddles kana vitendawili, nacio na Gĩkũyũ nĩcio ndaĩ. Ciana ici ciranjĩra atĩ ndaĩ menacio kwa wĩingĩ, na ngakĩrwo tũkwambĩrĩria haha mũico na kairĩtu gaka. Tuambie unaitwaje, alafu uendelee.
Hi kids, my name is Ankaija from St. Anne's Primary School, ready to present a kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Mombasa kwa meremeta.
Harusi.
Aya, next.
Hi kids, my name is Stephen Kamau and I have a riddle. They do not have hands but they make very sweet food. Food, who are they?
B.
Who are they?
Bees.
Okay. Next.
Mũrĩega ciana, ha marĩtwa nĩ Kevin Mwanĩki Kariũki na ndĩna ndaĩ. Kurukuru ndũma-inĩ.
Kurukuru ndũma-inĩ.
Gĩcogori.
Gĩcogoru, sawa sawa. Next.
Mũrĩega ciana, ha marĩtwa njĩtagwo Elvis Mwago Wairegi na ndĩna gĩtendawili. Ninacho lakini sikitumii.
Jina. Ako nacho lakini hatumii Jina.
Jina.
Sawa.
Habari watoto, mimi naitwa Renson Njuguna na niko na kitendawili. Nyoka wa chuma mwenye jicho moja.
Gari moshi.
Gari moshi.
Gari la moshi. Sawa sawa, next.
How are you, children? I have a riddle. The poor have, but the rich do not have. If you eat it, you will die. What is it?
Nothing.
Hi kids, my name is Esther Wanjiru and I have a riddle.
Okay, next.
Oda's father have five daughters. The first daughter is called Dada, the second one is called Dede, the third one is called Dodo, and the fourth one is called Didi. Which is the fifth daughter? And the answer is not Dudu.
Order.
Order.
Okay,